Mambo vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya DarLiveTrends? Bwana kule mambo yamekuwa mambo bwana. Watu wa karibu wa Esma wamesema aise, watu hawapendi kabisa kumdisi Tanasha. Esma kama wifi mkubwa wa Tanasha Donna amesemekana kama hapendi kabisa kusikia watu wanamdisi Tanasha, hapendi kabisa kusikia watu wanamdisi Tanasha, kwa maana ya kwamba tunavyojua sisi wabongo kama Esma na Tanasha ni kitu na wifi yake. Diamond ameunganisha damu kwa Tanasha Donna na wamepata bonge la handsome boy
Ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior. So tunafahamu kabisa siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa akiambiwa maneno mengi sana kwamba Esma Khan na mama yake Diamond Platnumz ndio watu wa pekee kabisa ambao walisababisha yeye ndoa yao kuweza kuvunjika, japo alikuwa hajafunga ndoa lakini
ya ndoa yao ya, lakini tulikuwa tunatambua kama Diamond alikuwa kwenye process ya ndoa. Kwa watu wengi sana walisema kwamba Esma Khan na Mama Dangote wao ndo waliosababisha ndoa ya Tanasha Donna isiweze kufanyaje.
isiweze kufanyika. By the way, tunaona kabisa Esma kama Esma siku zote anajulikana kama Yuda, kwa sababu Esma siku zote tunaona kabisa mara awe upande wa Zari the Boss Lady, mara awe wa upande wa Hamisa Mobetto, mara awe upande wa Tanasha Donna Oketch.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wamekuwa pia wakimdiskasi na kumshutumu kwamba Esma anaweza akawa mmoja kati ya wale watu ambao wamesababisha kabisa Diamond Platnumz aweze kuachana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu at the end tunajua kabisa hata juzi kati tuliona Diamond Platnumz kwamba ameweza kuwekwa katika kiti moto na kusema kwamba anaenda kuoa mwakani mwezi wa 7, ambapo akisema kwamba Diamond Platnumz anaenda kumuoa Jihandi ambaye alikuwa Miss University mwaka 2016, na tuliona kabisa msichana yule pale aliweza kupostiwa na Mama Diamond, lakini pia aliweza kupostiwa na Esma.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. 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 Na Esma Khan.
Lakini pia siku ile ile ambayo siku ya Zuchu alivyoweza kuingia ukumbini Jihandi aliweza kupelekewa kamera nyingi na watu wengi waliweza kushangilia.
Yeah.
Kwa hiyo watu hawa wanaonekana kabisa wakiwa wamemtaka mtu fulani, huonekana wao wakimsapoti, lakini pia wakimkataa mtu yule pale huonekana kabisa hawamsapoti, na ndio maana watu wengi wakiamini kwamba Esma ni mmoja kati ya watu ambao walisababisha Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz mahusiano yao yaweze kuvunjika.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Lakini bwana Esma ameweza kusema kwamba kitu hicho hapo sio cha kweli na mtagombana naye na hamtaelewana naye hata siku moja pindi ambapo mtamnyoshea kidole Tanasha Donna Oketch na kumwambia kwamba Tanasha Donna Oketch hafai, eti sijui Tanasha Donna Oketch hivi.
Yes.
Esma ameshakubali kama nyie mtamuita Yuda, kama mtamuita vile ambavyo mtakavyotaka nyie, kama mtamuita vile ambavyo nyie mliona kwamba alisababisha yeye na Diamond Platnumz kuweza kuachana, mtajua nyie, lakini tu msiweze kumsema Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni mtu ambaye yeye anamkubali na nyie sio lazima muamini kama yeye kweli anamkubali Tanasha Donna Oketch.
Yeah. Yeah. Lakini DarLiveTrends nikwambie kitu, sio kama Esma anafanya kitu kibaya kwa sapoti wale mawifi zake kama Zari the Boss Lady, Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, wale ni wifi zake, wameshaunganisha familia kwa kaka yake.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo sisi Watanzania tukimwona Esma labda akimsapoti Tanasha Donna, akimsapoti Zari, sisi tunahisi kama Esma ni nani? Ni Yuda.
Ni Yuda.
Lakini wala Esma sio Yuda, ni haki yake, kwa sababu wale wameshaunganisha familia katika nini? Katika familia yao. Ndio maana Esma anaamua kufanya kila njia, akiona huyu wifi yake huyu anahitajika kufanywa kitu fulani, yeye anamsapoti. Akimwona Tanasha anahitajika kumfanyia kitu fulani, anamsapoti. Ndio maana tunaona Esma, na watu wengi wanasema Esma ni Yuda, lakini Esma sio Yuda. Esma anasapoti wale kwa sababu ni wifi zake na wana familia, wana watoto wake.
Lakini vile vile watu wengi wamekuwa wakimshutumu sana Esma kwa sababu tuliona pia aliweza kumsnitch mpaka Queen Darleen, kwa sababu tulimjua kabisa Queen Darleen aliweza kuolewa na Msizwa, ambaye Msizwa kama Msizwa amekuwa na wake wawili, na hivyo Siku moja Queen Darleen aliweza kuposti picha ya mme wake huyo na akisema mme wangu, lakini Esma tuliona kuja pale chini na kuandika huyo sio mme wako, sema mme wetu, kwa sababu haujaolewa wewe kama wewe.
Yes. Yeah. Yes. Ndio.
Na ndipo watu wakasema kumbe bwana Esma si Yuda tu kwa mawifi zake, bali ni Yuda kwa kila sehemu, na huo Yuda yeye ameshauzoea na kama vile ndiyo hulka yake, hivyo mtu yoyote
Yeah. Hapana, unajua nini? Yeye amejaribu kumrekebisha kwa sababu amesema ni mume wangu. Ni kweli Queen Darleen hayupo peke yake. Ndio maana Esma akaamua kumwambia sema ni mume wetu kwa sababu wapo zaidi ya mmoja. Ndio maana akaamua kumwambia ni mume wenu, sio mume wako.
Na ndio maana watu wengi wameendelea kumshutumu sana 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 Esma kwa sababu Esma hivi kweli maneno yote aliyoandika Queen Darleen haujaona, lakini neno tu eti mme wangu ndo kaliona, ili mradi tu achokonoe na aweze
Yes. Hapana, nyie mnashindwa kumuelewa Esma Khan. Esma Khan anapenda kurekebisha ile sehemu ambayo ina nini? Ina makosa. Mbona kote hajatoa kasoro, ametoa kasoro kwenye sehemu iliyoandikwa mume wangu. Ile ni kasoro kwa sababu Queen Darleen amekosea. Asingesema mume wangu, ni mume wa watu. Watu wapo kama watatu nahisi.
Wawili.
Wapo wawili. Yes. Kwa hiyo ni mume wa watu wawili. Ndio maana Esma akamwambia kama mdogo wake ni mume wenu, sio mume wako. Hilo ndo.
So by the way turudi kwanza kwa Tanasha Donna Oketch, tuachane na issue ya Queen Darleen kwa sababu hiyo tulikuwa tunawatoa tu kama proof ya kuona kwamba ya kuweza kuona kwamba ni kwa nini Esma amekuwa akiitwa Yuda na kuonekana kwamba yeye ndio chanzo cha kusababisha mpaka mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kufikia ukingoni.
Yes. Yes. Yeah. Yeah, kusema yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sasa je, kuna sababu yoyote ya Esma kuaminiwa kwa kauli ambayo anasema kwamba yeye kama yeye hataki kuona kabisa Tanasha Donna Oketch mtu yoyote akimsema wala akimnyanyapaa kwamba yeye kama yeye sijui uko hivi.
Yeah.
Means kwamba Esma ameona tabia ya Tanasha Donna Oketch na Tanasha Donna Oketch anaonekana kuwa na tabia nzuri kuliko baby mamas
Yeah. Yeah. Yes. Wote, yani wote, akiwemo Zari, Hamisa Mobetto, yani Tanasha Donna anaonekana yupo pisi sana, hana skendo.
wa Diamond Platnumz. Yeah.
Yani Tanasha Donna kwangu mimi I wish angekuwa mke halali wa Diamond Platnumz.
Na tunaweza kusema sio kwako wewe tu, kwa sababu tumeona kabisa Tanasha Donna Oketch, si ndio, amekuwa tofauti kutokana na wanawake wengine wa Diamond Platnumz.
Yes.
Kwanza moja, si ndio, tumeona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke pekee wa Diamond Platnumz ambaye amemzalia Diamond Platnumz bila kuzaa na mwanaume mwingine ukiondoa Diamond Platnumz.
Yes. Yeah.
Lakini tumeona Hamisa Mobetto ameweza kuzaa na yule mkurugenzi ama CEO wa EATV na EFM ambaye ni sasa hivi yupo na Lulu Elizabeth Michael, lakini tumeona ameweza kuzaa na Majizo ambaye anajulikana kwa jina la Majizo, lakini vile vile ameweza kuzaa na yule mchezaji mwingine, lakini vile vile tumemwona Zari the Boss Lady pia, si ndio, ameweza kuzaa na Ivan watoto wengine lakini watatu, ambapo wawili akaja kuzaa tena na Diamond Platnumz.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Watatu. Watatu. Yes.
Lakini tumeona kabisa Tanasha Donna Oketch ni fresh kabisa ambaye hajawahi kuzaa na mtu yeyote mwingine zaidi ya Diamond Platnumz.
Yes.
Hapo tunaona kabisa hiko nahisi ni kigezo pia cha Tanasha Donna Oketch kupewa respect kubwa na kupewa uthamani mkubwa katika familia ya Diamond Platnumz.
Ya Diamond Platnumz. Yes. So watazamaji wangu, msisahau ku turn on notification yetu hapo ya DarLiveTrends ili uweze kupata habari nyingine motomoto. Tupo kwa ajili yenu kuwaletea taarifa mbalimbali